Kama unataka kumnyima kura Dr. Samia, jambo la kwanza usiende hospitali. Jambo la pili, usipite kwenye barabara yetu. Jambo la tatu, usipande SGR. Jambo la nne, waombe TANESCO wanyofoe umeme nyumbani kwako. Huwezi kuishi kwa matunda ambayo Dr. Samia ameyaleta alafu mwishoni unamsaliti kwa kutokumpa kura. CCM oye! Yaani hiyo mimi nawapa ujumbe. Na kubwa zaidi, yako majungu, na sisi watoto wa Dar es Salaam lazima tuambiane ukweli. Wewe basi umekuwa hapa mjini, najua jengo lako pale nyumbani. Wakati sisi tunakuwa hapa tuliambiwa pale pale driving kwa pembeni pale kwa Mwalimu Nyerere. Oh, hapa pa Nyerere msipaguse. Nyerere kafa, hatuoni hata mtoto wake akija kupachukua. Akaja mzee Mwinyi, maskini ya Mungu.
E bwana, kwa viongozi wa namna hii kweli kuna haja ya kupitisha msasa mkubwa kule CCM. Haiwezekani kiongozi ukasimama mbele ya wananchi ukazungumza maneno kama hayo kwamba kama hautompigia kura yako Rais Samia Suluhu Hassan basi usiende kwenye hospitali zake wala usipite kwenye barabara zake, lakini kama hutompigia kura usipite kwenye SGR yake. Bila shaka huyu sio kiongozi sahihi, afai kukaa mbele ya watu na kuzungumza kwa maneno ya namna hiyo. Huwezi kusema mwananchi asipite kwenye barabara ambayo ni kodi zake, lakini pia asipite kwenye SGR ambayo ni kodi zake zimefanya kujenga SGR, lakini pia asiende hospitali kwa sababu hospitali hizo zimejengwa kwa kodi yake. Bila shaka kwa hoja hii kiongozi hapa amepuyanga pakubwa sana. Hauwezi kuongea mbele ya hadhara kwa kitu kama hicho. Bila shaka namchomesha Mheshimiwa Rais Samia. Huwezi kuongelea swala kama hili mbele ya umati wa watu alafu unaongea maneno kama haya. Je, wananchi unafikiri watajisikiaje kusikia kauli kama hizo?